Kipindi hewani ni Amka na Imba Nasi, na sasa nageukia upande wa michezo na burudani. Mnyambo anasema kwani gazeti la michezo tayari ndio naanza hapa habari za michezo na burudani. Mnyambo, twende pamoja. Na alianza na gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema Simba kunani, kadi tatu nyekundu gumzo, FVS yazua jambo. Haya sasa, FVS suluhisho kwa mtazamo mpana. Matukio hayo yanaonyesha kuwa FVS yenyewe kwa mtazamo mpana, matukio hayo yanaonyesha kuwa FVS yenyewe si tatizo, badala yake teknolojia hiyo inaweza kuwa kioo kinachoonyesha tatizo lililokuwepo ndani ya mchezo, lakini ambalo halikuwa rahisi kuonekana kwa macho ya mwamuzi. Duchu wakati wanacheza na Kagera dakika ya 54 alipata kadi nyekundu. Jabari akicheza na Pamba alipata kadi nyekundu dakika ya 43. Mogela anasema faida ya Simba waliopata wamekutana na timu ambazo wamezizidi uwezo, ni kitendo kibaya. Haya sasa, Simba watacheza na Coastal Union ligi kuu bara Alhamisi Agasti 27 saa 1 kamili jioni uwanja wa Uhuru pale Dar es Salaam. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Baleba kuimarisha United ni habari inayoendelea ukurasa wa 20. Ibenge azitaja 7 Azam ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Aziz Ki apewa wawili. Ligi kuu bara saa 12 kamili jioni leo Jumatatu, Yanga watacheza na JKT Tanzania ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. TPL leo Jumatatu, Coastal watacheza na TRA saa 2:30 usiku. Ni habari ambazo zimepewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Iskari anasema mimi siwezi kushangaa kadi nyekundu kwa maana wanajiita wekundu wa Msimbazi. Okay. Wekundu wa Msimbazi, kwa hiyo na rangi zinawafuata. Sawa. Doto anasema hapo sawa, nashukuru sana Doto, nashukuru sana. Nitakukumbusha. Naligeukia gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Habari kubwa inasema Mbeya City yaituliza Mashujaa nyumbani. Ni habari nyingine iliyopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo. Habari nyingine hapa inasema kwamba Barka awafunda wachezaji, Yanga yataka kuendeleza ubabe. Yanga wanacheza leo, ngoja tupite na hii habari. Mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga wanaikaribisha JKT Tanzania kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Kadhalika Coastal Union itamenyana na TRA United katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Yanga inashuka dimbani ikiwa na morali ya juu baada ya kuanza vyema kampeni yake msimu huu kwa kuifunga Namungo mabao 3-1 kwenye mechi yao ya ufunguzi wa ligi, kisha ikaiadhibu Coastal kwa mabao 4-1. Aidha, msimu uliopita Yanga ilionyesha ubabe dhidi ya JKT round ya kwanza, iliwakaribisha kwa kipigo cha mabao 5-0 yaliyofungwa na Mohamed Hussein, Laurindo Dilson maarufu Depu alifunga mawili, Mudathir Yahya, Prince Dube na Shekan Hamis. Raundi ya pili katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Yanga ilishinda kwa mabao 3-0 yaliyofungwa na Prince Dube, Max Nzengeli na Depu. Akizungumzia mchezo wa leo, kocha mkuu wa Yanga Manqoba Mngqithi alisema rekodi zilizopita hazimfanyi kuwabeza washindani wake, akibainisha watawaheshimu huku wakitafuta pointi 3. Sidhani kama matokeo ya JKT waliopata yanaakisi chochote kuelekea mchezo wetu wa kesho ambao ni leo. Na fahamu JKT wana mwalimu mzuri, goalkeeper wao Chalamanda ni mzuri, Msengi pamoja na Pascal Musa wako vizuri, alisema Manqoba. Aliongeza, nawajua viungo wao kina Bejana ni wachezaji wazuri na wanaweza kucheza mechi kubwa. Jukumu letu litakuwa kufanya kazi kubwa ili kushinda dhidi ya kikosi chao. Naye kocha mkuu wa JKT Ahmad Ali alisema vijana wake wamejiandaa vyema na wamejipanga vilivyo kuikabili Yanga. Washindani wetu wanaonekana kuwa na nguvu, ukakamavu na mshikamano mkubwa eneo la katikati, lakini tumeliona hilo na tumejiandaa vizuri namna ya kukabiliana nalo, alisema Ali.
Bingwa wa ndondi auawa kwa risasi Afrika Kusini. We haya sasa ni habari inayoendelea ukurasa wa 22. Mbio za hisani za wapeleka watalii Tarangire. Hii ni habari inayoendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jabiri anasema Yanga daima mbele nyuma mwiko. Okay, anasema habari yako dada Salome, habari yangu Jabar ni njema kabisa. Doto Mashauri anasema bao 6 dada. Okay, itakuwa nimekosea kusoma au mwandishi kakosea kuandika. Canisius anasema Salome, sio kadi zote za Simba ni halali, ile moja ya Mligo walimuonea tu. Hii nimeiona Canisius, hii nimeiona, kuna habari nimeiona kwenye gazeti hapa, nadhani nikiipata nitapita nayo. Fidelix anasema kutoka Mtamba Mozambiki, kila laheri chama langu Yanga. Haya sasa, asante sana. Kuna habari nimeiona, sijui itakuwa imeandikwa kwa mapana na marefu. Bundala anasema mambo ni poa Bundala, umeamka aje? Naligeukia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa inasema Msigwa, AFCON haitahama, Tanzania tayari kuwa mwenyeji. Manqoba aitangazia kipigo JKT Tanzania. Mashujaa FC wanasuka kikosi tishio. Joao Pedro asaini mkataba mpya Chelsea. Bakhresa afungiwa, kiungo Simba apigwa faini. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Bundala anasema mashallah, nice. Fundi Michael, mambo. Umeamkaje fundi Michael? Haya, na ligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Majira. Gazeti la Majira. Jabiri anasema JKT Tanzania lazima wajipange, walituvunjia wata player wetu Pacome Zouzoua 5G. Kwa hiyo kumbe Iskari nilikuwa sijakupata. Kumbe hawa mnaocheza nao leo ndio waliwaumizia. Basi poleni. Okay, gazeti la Majira hili linasema Yanga Sports Club JKT Tanzania hatumwi mtoto dukani leo. Makocha watunishiana misuli, wananchi wasema moto ni ule ule. Haya sasa mkipeleka moto ule ule. Tuombe Mungu leo kusiwepo na mwingine ambaye ataumizwa jamani. Kocha Simba afunguka kuhusu kadi nyekundu. Wacha tupite na hii habari ya Simba. Kocha mkuu wa Simba Sports Club Steve Barker amevunja ukimya kuhusu mfululizo wa kadi nyekundu ambazo timu hiyo imekuwa ikipata katika michezo mitatu ya mwanzo ya ligi kuu bara msimu huu. Hata hivyo, Barker amesisitiza kuwa wameamua kukabiliana na changamoto hiyo badala ya kulalamika. Simba Sports Club imejikuta ikicheza pungufu katika kila mchezo kati ya mitatu ya kwanza ya ligi kuu. Hali hiyo imeongeza ugumu kwa benchi la ufundi kutokana na baadhi ya wachezaji tegemeo kupata adhabu ya kukosa mechi zinazofuata. Kauli ya kocha huyo imekuja mara baada ya Simba kuibuka na ushindi wa pointi 3 muhimu kwa kuichapa Singida Black Stars magoli 2-1 katika uwanja wa Airtel Singida. Katika mchezo huo Simba walilazimika kumaliza dakika za lala salama wakiwa wachezaji 10 uwanjani. Licha ya changamoto hiyo, Barker alionyesha kuridhishwa na kiwango na nidhamu ya wachezaji wake. Tulikuwa vizuri, mchezo haukuwa mgumu kama nilivyotarajia. Nadhani tulitawala mchezo kwa kiasi kikubwa, na hapa tulipobaki wachezaji 10 tuliweza kudhibiti mchezo vizuri. Ulikuwa uchezaji mzuri na matokeo muhimu kwetu, alisema Barker. Alisema akishughulikia tatizo la kadi hizo, kocha huyo alikiri kuwa hali hiyo inapunguza chaguo la kikosi, lakini akabainisha kuwa wameanza kujiandaa na mazingira hayo hata mazoezini. Si jambo jema wala hatulitaki, lakini hali ndio hii na hatuwezi kulia kwa maziwa yaliyomwagika. Tunachopaswa kufanya ni kuitikia changamoto hii kwa ujasiri. Ni ama uwe bora au uwe mchungu. Sisi tunachagua kuwa bora. Katika mpira kadi nyekundu hutokea. Ndio maana mazoezini tunafanya vipindi vya kucheza tukiwa pungufu ili kujiandaa na mazingira kama haya. Barker aliongeza kuwa mchanganyiko wa kadi nyekundu, majeraha na adhabu za kufungiwa unaweza kuleta presha, lakini Ana imani kubwa na kina cha kikosi chake. Ni wazi inakuwa vigumu unapokuwa na idadi kubwa ya kadi nyekundu na majeraha, lakini sisi ni Simba Sports Club, tuna kikosi kipana na wachezaji wenye uwezo wa kuziba nafasi hizo na kufanya kazi inavyotakiwa, alisema kocha huyo. Aidha, Baka alitoa shukrani za dhati kwa mashabiki wa Simba waliojitokeza kwa wingi kuisapoti timu hiyo katika mechi zake tatu za ugenini, akieleza hamu yake ya kurejea nyumbani Dar es Salaam. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Haya, Doto anasema Yanga itashinda bao 3-0. Haya, asante sana. Dickson anasema Salome aliyekuahidi jezi ya kuletea na wengine hela wakutumie sasa. Naamini watafanya hivyo kwa kuwa mtu kaahidi mwenyewe, naamini atatimiza. Sawa, nikiligeukia hapa gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, upande wa michezo, habari kubwa inasema KVZ yatoa ngao ya jamii. Bas ya kufanya tamasha la kimataifa la sanaa. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Makocha Yanga JKT waogopana. Haya sasa, Barry White aeleza safari iliyoandika historia. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Jabir anasema huyo ana timu Dickson. Dickson ana timu, Dickson anashabikia Simba huyo, mwana Simba kindakindaki. Haya, gazeti la Zanzibar Leo bado niko nalo, kuna ukurasa wa ndani hapa. Ukurasa wa 15 wa ndani kuna habari inasema manahodha vyombo vya abiria Tumbatu walalamikia uvuvi wa nyavu za macho madogo. Mboja awahimiza wananchi kuchunguza afya zao mara kwa mara. Dr. Halid asisitiza umoja ushirikiano UWT Kaskazini A. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa ndani kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa Jumatatu ya leo. Naligeukia gazeti la za Spoti. Habari kubwa hapa za Spoti ukurasa wa nyuma. Habari kubwa inasema Ronaldo aweka rekodi ya kufunga magoli misimu 25. Wright aishukia Arsenal kwa Martinelli. Bayern yatoa kombe la Super Cup Ujerumani. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la za Spoti. Daniel anasema yani kadi nyekundu ya Mligo ila Jabar Duchu ya kweli, mimi Simba dam dam. Daniel anasema kadi ya Mligo bwana haikuwa halali. Doto anasema nikutakia siku njema dada yangu kipenzi. Asante sana Doto kwa muda ambao umekuwa nami. Gazeti la za Spoti sasa nageukia ukurasa wa mbele. Habari kubwa inasema Manqoba aitia hofu JKT Tanzania ni kwa rekodi ya vipigo matokeo KMC Complex. Ni habari ambayo imepewa uzito kabisa. Kuna mtu ananiambia mbona sioni kama pameandikwa Manqoba hapo we? Kutamka hili jina jamani ni kipaji. Baka afunguka Simba Sports Club ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Kiongozi Azam FC afungiwa mwaka mmoja. Waziri Pembe ashuhudia KVZ ikitoa ngao ya jamii. ZFF yabadili mfumo wa tiketi ligi kuu Zanzibari. Mourinho aanza na ushindi Real. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la za Spoti kwa Jumatatu ya leo. Naligeukia gazeti la Taifa Tanzania. Gazeti la Taifa Tanzania. Jabir anasema dada, kiungo gani aliyetozwa faini? Eti wanasimba, kiungo gani aliyetozwa faini jamani? Huko wanasimba mniambie. Sawa Jabir, tutajibu swali lako. Okay, naligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo. Habari kubwa inasema mashabiki Yanga wambana Manqoba wataka Aziz Ki na mwalimu kikosini leo wana.
Simba Yanga wamechachuka bwana, wanamtaka Aziz Ki na Mwalimu kikosini leo. Wamtaka kocha kuacha ubaguzi na kuwapa nafasi dhidi ya JKT Tanzania. Kocha Manqoba akaza kamba, asema hataki kupangiwa na asiyewajibika benchi, hataki kupangiwa. Wewe ni nani? We ni nani mpaka tampangiaje bwana? We ni benchi la ufundi eh? Habari hii inasema joto la mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Yanga na JKT Tanzania utakaopigwa leo kwenye uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam limeendelea kupanda, huku baadhi ya mashabiki wa Yanga wakimjia juu kocha mkuu Manqoba wakimtaka kuacha kinachodaiwa kuwa ni ubaguzi wa wachezaji na kuwapa nafasi nyota Aziz Ki pamoja na Selemani Mwalimu. Yanga inashuka dimbani leo kuwakabili JKT Tanzania katika pambano linalotarajiwa kuwa gumu na la vutani kuvute kwa pande zote mbili, wakisikitishwa na utaratibu wa mwalimu huyo. Baadhi ya mashabiki hao walidai kuwa msimamo wa kocha huyo wa kuwaweka kando nyota hao kwa kisingizio cha kutokuwa fiti unaweza kuigharimu timu baadaye. Ni habari ambayo imepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Wakili msomi Mwabukusi aichambua Yanga Sports Club. Geita Gold kuinyanyasa Kagera Sugar bao 6-2. 6-2 walipata bao 2, lakini inaonekana wamenyanyasika. Wangepata 0. Coastal Union kujiuliza mbele ya wakusanya mapato leo. Ni habari nyingine iliyopewa uzito. Mbeya City wainyoosha Mashujaa FC bao 2-1. Timu tano za kutazama katika ligi kuu ya England msimu huu ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Kumekucha Dodoma, Dogo Janja aibua hisia miaka 30 ya Bongo Flava amwimbia Irene. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Haya, kuna Canisius anasema aliyetozwa faini Salome ni Ibrahim Jabar. Haya, uliyeuliza jamani ushajibiwa eh. Jabir aliyetozwa faini ni Ibrahim Jabar. Nimepita pita mtandaoni huko bwana, kwenye hii miaka 30 ya Bongo Flava. Kuna mtu ameposti akaandika, yani miaka 30 ya Bongo Flava alafu waliojaa kwenye tamasha ni watoto wa 2000. Kizazi kipo kasi sana hiki. Daniel anasema ila Simba wakiwa pungufu wanashinda tu, aibu mtaona nyie upande wa pili. Na kweli mnakuwa pungufu lakini bado mnafanya vizuri. Doto anasema sawa, sawa kabisa, sawa Doto, hakuna shaka. Aha. Haya, Matovu anasema Dennis kutoka Uganda na kusikiliza sana, asante sana kutoka pale Uganda. Dickson anasema Bruno yuko wapi leo? Bruno ataingia muda si mrefu. Ataingia. Namalizia hapa ili yeye aweze kuingia. Haya, Daniel anasema ila hujamalizia. Okay, anasema yani jana Selemani Mwalimu nimeona akiwa analia, kwa nini Salome? Hey, nyie Selemani Mwalimu kalia na hamjanipa jamani, hizo tetesi watu jamani, mnasiri. Tulikubaliana jamani, ukiwa na tetesi tunaambiana. Hey, alikuwa analia nini? Jabiri anasema dada, niwatakia asubuhi njema Adija Jamali na Jamil by Jabir. Okay, asante sana. Eti nyie niambieni jamani, alikuwa analia nini mwalimu jamani? Haya, na aligeukia gazeti jingine hapa, washaanza kumuulizia Bruno jamani. Haya, Bruno, kokote popote ulipo uanze kusogea. Washaanza kukuulizia huku. Ngoja mimi nimalizie hapa ili nimpishe Bruno. Gazeti la Wamachinga, habari kubwa hapa ukurasa wa nyuma inasema kwamba kocha TRA ligi msimu huu ni ngumu, Kante atajwa kurejea Simba. Wana Simba nasikia Kante anarejea, Msheri tunamuelewa, kocha Msigwa awaita wananchi tamasha la utamaduni. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Naliweka pembeni, naligeukia gazeti la Uhuru. Yanga JKT Tanzania mechi ya rekodi kisasi, wadau waonya mwenendo Simba. Habari inaendelea ukurasa wa 19. Vazi la taifa kizungumkuti ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Tanzanite hesabu kali robo finali WC, habari inaendelea ukurasa wa pili. Tujifunze kutoka Japan tupate heshima AFCON 2027 Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Msimamo, Yanga inashika nafasi ya pili ikiwa na alama 6 kibindoni. Estukiza alivyowakutanisha Mbosso Nandi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 19. Bouaddi safi Man City ni habari inayoendelea ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Haya, nikihitimisha na gazeti la Mwanahabari, gazeti bora upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Simba wang'aka kadi nyekundu ya Mligo. Oh my God, hapa wameandika tu headline, nilijua imeandikwa kwa marefu. Kuna mtu alisema jamani, zile kadi mbili ni sawa, lakini kadi ya Mligo. Msigwa afurahishwa na maandalizi ya tamasha la utamaduni. Diwani na Mwawala amwaga vifaa vya michezo vitongoji mashuleni. Azam wakunwa na kiwango cha sopu. Geita wababe waichapa Kagera Sugar bao 6-0. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Na gazeti hili la Mwanahabari linanipa fursa ya kukamilisha magazeti kwa asubuhi ya leo.